Wewe mwenyewe ulifanya Musalia kwa serikali yako akawa deputy prime minister, deputy yako. Agreement gani ulisign? Bwana Marende yuko hapa, ukamfanya speaker. Agreement gani ulisign? Bwana Fred Gumo yuko hapa, ukamfanya minister. Agreement gani ulisign? Ukafanya Bwana Otuoma, Dr. Otuoma kuwa minister. Agreement gani ulisign? Ukamfanya Bwana Namwamba kuwa minister. Agreement gani ulisign? Ukamfanya Oparanya yuko hapa akawa minister wa planning. Agreement gani ulisign? Ukamleta Bwana Ojaamong akawa assistant minister wangu wa labor, tukaenda na yeye Geneva. Agreement gani ulisign na Waluhya? Ukamfanya Khang'ati ukamleta kwa ofisi yako. Mawaziri wa Raila alichagua walishinda mawaziri wa Jaluo kwa wingi. Hao watu nimemsomea. Ma permanent secretaries ukatupatia hata ambassadors. Wewe kuangalia ofisi yako ukaleta hata ile mtu wa kupika chai yako alikuwa Mbaluya, dereva yako mpaka saa hii ni Mluhya. Na agreement gani Raila alisaini na sisi? Agreement ya ujinga ya Ruto, mtu mwizi. Ruto kila siku anaita Musalia mtu wa kumbe kumbe, tena Musalia anaenda huko kusafisha. Mimi kama mzee wenu, mnasikia? Mimi kama mzee wenu, mimi nataka kuambia nyinyi, na msiposikia hamtasikia na mtu mwingine. Tarehe 9 mwezi wa 8, kura yako isipotee kwenda kwa mtu ambaye hatakuwa president. Pigia Raila Amolo Odinga, mnasikia? Pigia Raila Amolo Odinga. Na mambo ya debate usiende huko. Mimi nilianza kufanya kazi Ruto akiwa na 6 months, akiwa miezi 6. Shenzi mtoto mdogo mjinga.